Majukwaa ya siasa kwa sasa yameendelea kushuhudia wagombea wa nafasi mbalimbali kuanzia urais, ubunge, uwakilishi pamoja na udiwani wakinadi sera zao kushawishi Watanzania wapigie kura kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29. Takriban Watanzania milioni 37 wamejiandikisha kuwa na haki ya kwenda kuchagua wale ambao wanafaa kwenda kuwaongoza katika kipindi cha miaka mitano. Katikati ya siasa na kunadi sera na kuuza ilani kwa wagombea hao, pia kumeanza kusikika baadhi ya maneno ambayo wengine wametafsiri kama lugha chochezi ambazo wanaamini zinafaa kukemewa ili hali ya mambo iende kwa utulivu na amani. Baada ya kushuhudiwa hilo, zimesikika sauti kutoka kwa viongozi wa dini na hata wagombea wenyewe. Baadhi yao wamesisitiza kwamba yote yatakayofanyika, uchaguzi ni jambo la muda, litapita, lakini amani ya nchi ni jambo muhimu. Haya yanashuhudiwa wakati huu ambako tayari baadhi ya mataifa mengine nyakati za uchaguzi ndiko ambako mambo yalivurugika na kuparaganyika na amani ikapotea. Leo tutajikita kuangazia kwa nini watu wamekuwa wakihimiza zaidi amani iimarishwe, lakini nini kifanyike ili kupita kipindi hiki kwa utulivu na bado Watanzania waendelee kusalia wamoja na kudumisha amani. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye uchanganuzi hili. Kujadili hili tumemwalika hapa Dr. Dennis Muchunguzi, yeye ni mtaalamu wa maswala ya uchumi, siasa, lakini pia maridhiano na amani. Karibu sana Dokta.
Nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo wanasemaje?
Yapo? Ndio.
Ukifuatilia fuatilia majukwaa ya siasa na namna ambavyo viongozi wanajinadi,
Ndio. Ndio.
unapata hicho kitisho cha kuona kwamba baadhi ya lugha zinatupeleka katika mwelekeo ambao sio mzuri na kuleta shaka kwenye amani yetu na utulivu.
Ziko, ndio, nashukuru. Ziko lugha ambazo unaweza kuzisikia haziendi moja kwa moja katika hilo, lakini tungependelea zaidi kuona lugha ambazo wagombea wanachokizungumza kiwe kile ambacho baada ya tarehe 29 kitatuacha salama. Moja, ni muhimu kujua kwamba tarehe 29 Oktoba kwa mfano tunapofanya uchaguzi ni kama ndoa inapokuwa unafanya sherehe za kitchen party, mara wameleta washenga, mara wamevalishwa pete, halafu kuna ndoa siku hii. Hiyo yote ni maandalizi ya baada ya ndoa. Na kwa hiyo ni muhimu watu wakajikita kwamba yale wanayoyazungumza yatuonyeshe kwamba baada ya tarehe 29 wale watakaokuwa wamepata bahati ya kuchaguliwa na watakaokuwa pia wamepata bahati ya kutokuchaguliwa, kwa sababu na yenyewe ni bahati kushiriki katika shughuli hiyo, basi tunaenda sisi kama taifa kubaki na amani na kubaki nini. Kwa hiyo lugha zinazotumiwa ziwe zote za kulenga kutupeleka katika hilo. Tumesikia lugha nzuri nashukuru kutoka kwa wagombea wengi wakizungumza habari hii ya kwamba tuendelee kuwa na amani, lakini tunachokiangalia ni kwamba lugha zinazo nyingine zinajitokeza tokeza, unaona mbona hii inakuwa kama lugha ambayo inaweza ikatupeleka pahala ambapo sipo, na kwa hiyo lugha kama hizo hatuzihitaji, na ndio maana tunawaambia wagombea wa nafasi zote, kwa maana wanaogombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ugombea mwenza, wanaogombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wanaogombea ubunge, wanaogombea uwakilishi na udiwani, basi wote wajikite katika kuhakikisha lugha wanazozitumia ziwe ni lugha ambazo zitatuacha salama katika kipindi hiki kwenye kupiga kura, na baada ya kupiga kura tuwe na amani kama taifa.
Kwa nini kipindi cha uchaguzi huwa kinakuwa ni kipindi tete tofauti na nyakati nyingine, na ndio maana hata hizi lugha nyingine ambazo ni za uchochezi na uchonganishi ndio zinapata nafasi kwenye majukwaa?
Ni kwa sababu uchaguzi kwa kawaida wowote ule, hasa uchaguzi mkuu katika taifa lolote lile, unakamatwa na mambo makubwa matatu. Moja ni mawazo, pili ni mtazamo, na tatu ni hisia. Sasa sitaki kuingia darasani. Lakini inapokuja wakati wa uchaguzi, kama tulivyo na uchaguzi mkuu, watu tulio wengi, Watanzania tulio wengi, hisia zetu zote ziko kwenye uchaguzi mkuu.
Mtazamo wetu uko kwenye uchaguzi mkuu, mawazo yetu yako kwenye uchaguzi mkuu. Ni eventi kubwa, ni kubwa sana, na naweza nikailinganisha kwa nia njema, kwa nia njema tunapokuwa na michuano kama ile ya AFCON, tunapokuwa na World Cup na kadhalika. Unanielewa? Unakuta wote ile concentration. Sasa kule kwenye World Cup, kwenye michezo utakuta tuna ile nani atafunga, nani atashinda na kadhalika. Kwenye uchaguzi is a different story. Kuna hisia, kuna mawazo, kuna mtizamo wa nani atapita, lakini atapita kwenda kusaidia kitu gani, atapita kwenda kunifanyia nini. Kwenye mpira wakishacheza wakachukua kombe, kila mtu anatanyika kwenda kwenye nchi yake, kama ni World Cup yamekwisha. Lakini kwenye uchaguzi sasa, ile hisia na mtazamo na mawazo ni ile ya kwamba huyu mtu anakwenda kunifanyia kitu gani, anakwenda kunisaidia kitu, tunaenda kushirikiana naye nini katika siasa, katika uchumi, katika jamii na utamaduni. Kwa hiyo hisia, mawazo, mitazamo inakuwa ni mizito, ni mingi zaidi kwa watu wengi wakati wa uchaguzi mkuu, inakuwa ni mingi zaidi.
Nafasi sasa ya wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ndio walengwa na wao wakiwa vinara wa kutoa hizo lugha ambazo ni za uchochezi na uchonganishi, maanake hata wafuasi wao watafuata hivyo.
Ndio, ndio watafuata.
Nafasi yao ni nini katika kuhakikisha kwamba kipindi hiki, licha kwamba kuwa ni kipindi tete cha muda mfupi ambacho kinapita, lakini wanatakiwa wawe na nafasi gani kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kusalia salama na maisha mengine yataendelea, kwa sababu uchaguzi ni jambo la kipindi.
Ndio, ndio, uchaguzi uko sahihi. Uchaguzi ni jambo la kipindi, unakwisha, lakini Tanzania bado ipo na itaendelea kuwepo kwa miaka yote ambayo Mwenyezi Mungu ataiweka. Ni jambo ambalo unauliza ni zuri kwamba wanasiasa wa vyama vya siasa tuseme, make siasa, kuna siasa na vyama vya siasa. Kwa hiyo kuna viongozi wa vyama vya siasa, kuna organs au tunasema jumuiya za vyama zile za siasa, lakini kuna wanachama wa vyama vya siasa. Sasa umeulizia kuhusu wanasiasa wana nafasi gani? Nafasi iko kote, iko katika uongozi wa siasa wa vyama vya siasa, kwa maana ya kwamba mabaraza yao makuu, mikutano yao mikuu, halmashauri zao kuu, kamati zao kuu, jumuiya zao na ile leadership au uongozi wao mpaka chini, wote una nafasi wakati huu wa uchaguzi kufanya kazi. Wasiwaachie wagombea peke yao, wanatakiwa wao nafasi yao iwe ni kureview, iwe ni kupitia mara kwa mara hizi hotuba ambazo wanasiasa wanazitoa, wagombea wanazitoa majukwaani, kwamba mgombea wetu wa urais ametoa maneno haya leo, mgombea wetu wa nafasi ya makamu wa rais amezungumza hili, mgombea wetu wa nafasi ya urais wa Zanzibar, niliongeza rais wa jamhuri, rais wa Zanzibar, au uwakilishi au diwani. Tuko sahihi. Mara moja wanaketi na hawahitaji uketi. Sasa hivi tunatehama, wanawasiliana kwenye mkutano wa Zoom, wanafanya conference, mtu yuko Kyela, mtu yuko Kyerwa, mtu yuko Sumbawanga, yuko Unguja, yuko Pemba. Bwana, mazungumzo yako leo uliyozungumza jukwaani kidogo hayakwendi sawa. Kwa nini usiongee 1 2 3 4? Lazima tuangaze amani, lazima tuangalie utaifa, tuangalie umoja baada ya uchaguzi. Kwa hiyo wanakuwa wanapitia na kupitia na kupitia mara kwa mara, wasikae kimya kwamba tumeshamtoa mgombea anaenda kugombea udiwani, hamjui hata kaongea nini, tukikuuliza wiki aliongea nini hata ukumbuki, na we ni kiongozi wake wa chama cha siasa. Kwa hiyo wana nafasi kubwa ya kukaa ya kuwasiliana na wale wanaogombea mara kwa mara, ili waone pale watakapoona kwamba hapana, mbona mwenzetu ana mareli katika swala la umoja, katika swala la amani, katika swala la mshikamano, basi wanamwambia mwenzetu tunaomba hilo. Na pale ambapo wanaona wagombea waliongelei, wawe tayari kuambia kwamba mwenzetu mbona hilo uligusii. Kwa hiyo na vyama vya siasa kwa maana ya wagombea wao waliowasimamisha wa nafasi zozote zile, waendelee kuwahimiza swala la amani lisiongelewe na chama kimoja au vyama viwili au vitatu, nataka liongelewe na vyama vyote. Ni crucial, ni muhimu kwetu sote. Kwa hiyo tueleze habari za barabara, tueleze kama utaleta internet nchi nzima. Nimeona mwingine amesema, mwingine atafuga mamba wakula watu watakaofanya makosa. Tueleze hizo habari zako zote, lakini tunataka uende utueleze habari ya nini? Ya amani, kwamba amani yetu itadumishwa vipi. Hilo ndilo kubwa sana.
Tumezungumza nafasi ya wanasiasa, lakini kwa Watanzania, kabla tujaenda kwa viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini wana nafasi yao kubwa sana.
Ndio, ndio, ndio,
Watanzania wa kawaida, tumeshuhudia katika mataifa mengine ikiwemo hapa taifa jirani hapa wenzetu, wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007 mambo yalivurugika, Ikawa tafrani, baadhi ya viongozi wakapelekwa hadi mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC.
ndio, ndio, Ndio.
Wengine wakapoteza ndugu na jamaa, na wengine hadi leo na vilema ambavyo wana ulemavu ambao umewaachia maumivu makali.
Ndio.
Nafasi sasa ya wananchi mmoja mmoja kwenye hili la kusimamia na kutunza amani ni ipi?
Ndio. Nafasi ya wananchi moja moja ni kubwa. Moja, tuna mitandao ya kijamii ambayo ina nguvu sana. La kwanza ni kuhakikisha mitandao ya kijamii wakati wa uchaguzi inatusaidia kuhakikisha kwamba unaiangalia katika mtazamo wa mambo ambayo ni positive na ni ya amani. Ni kwamba mitandao ya kijamii isije ikakubeba wewe mwananchi, ikakuchanganya, ikakuvuruga au ikakupeleka pabaya. Mitandao ni mizuri, mitandao ya kijamii ni mizuri, I support it, lakini nafasi yako ya kwanza ni hiyo ya kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii unaitumia kwa maana ya amani. Lakini la pili ni wewe mwenyewe kuelewa kama mwananchi wa kawaida kwamba Tanzania ni ya kwako. Tanzania si ya mtu mwingine. Tanzania ni ya kwako wewe kama mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao wanaogombea nafasi za uongozi wanagombea ili ushirikiane nao wewe katika kuendeleza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Kwa hiyo nafasi yako ya pili, ukiacha hii niliyoongea mitandao ya kijamii, ni kuhakikisha kwamba unajiweka tayari katika kuwasikiliza hawa wagombea na kubeba yale unayoyaona kwamba yanafaa, na pale utakapoona hili halifai ni kuachana nalo. Lakini nafasi yako ya tatu kama mwananchi ni kumshauri mwenzako pale unapoona huyu lugha yake, kauli yake, majadiliano yake kwenye group letu la WhatsApp, kwenye mitandao mingine, haya mbona hayaelekei kutupeleka pazuri. Lazima tushauriane. Mbona tunashauriana mambo mengi watu wanapochelewesha michango ya harusi? Mbona tunasemana watu wanapochelewesha michango ya harusi, tunasemana mpaka na kadhalika, na mtu mpaka wanasema fulani hatoagi, fulani hatoi, unaona 500,000 imedondoka, 200,000 imedondoka, 50,000 imedondoka. Unamshauri mwenzako kwamba mbona lugha hizi unazozizungumza mbona ni vipi, mbona kama sizielewi. Lakini nne ni katika familia, katika taasisi, katika mikusanyiko, sokoni, katika daladala, katika nini, kuhakikisha kwamba pale tunapozungumza tuzungumze kwa kulipenda taifa letu. Unazungumza lugha ambayo mtu yote akiisikia anaona huyu anapenda taifa. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akaongea ukasema, sasa wewe hii lugha unayoongea hivi yakiharibika, wewe unafikiri utabaki wewe uko salama? Tuwe na namna ya uzalendo wa kulipenda taifa letu na kusema kwamba uchaguzi unaisha, uchaguzi utapita, lakini Tanzania tunaihitaji zaidi baada ya uchaguzi na miaka yote ijayo. Kwa hiyo ni machache hayo naweza kueleza kwamba ndio nafasi tuliyo nayo, kila mtu individually ulipo na kama personal, na kusema kwamba mimi nina nafasi yangu kubwa na nafasi yangu kubwa ni hiyo katika hilo.
Umegusia swala la mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwa sasa huko unaonekana ni kama uwanja wa fujo hivi. Kila mtu anatuma la kwake.
Ndio.
Wakati mwingine mtu hata afikiri mara mbili kwamba hii kauli ambayo naweza nikaitoa athari zake zinaweza zikawa kubwa na hata kusababisha nchi ikachomeka.
Ndio.
Yeye anakwenda kitaalamu. Mnasaidia vipi hawa watu ambao wamekuwa wanashindwa kutumia vyema hii mitandao ya kijamii na labda inawezekana hawajui athari zake ama wanafanya makusudi?
Yako maelekezo na mengi ambayo yamekuwa yakitolewa. Na shukuru kwamba kuna taarifa kadhaa ambazo zimekuwa zikija kwenye simu za viganjani mara nyingi zikitukumbusha umuhimu wa kutumia mitandao ya kijamii responsibly, tunasema kwa Kiingereza. Nashukuru taasisi ambazo zimekuwa ikiwemo TCRA, ikiwemo TAKUKURU na wengine. Ziko taasisi nyingi na mitandao yenyewe ya simu za mikononi imekuwa ikituelimisha. Lakini pia nashukuru vyombo kama nyinyi, kama Azam na wengine wamekuwa pia wakiwa na elimu hizo ambazo mnaalika watu na wanakuja wanaelimisha watu namna ya kutumia mitandao ya kijamii responsibly. Kikubwa ni kuelimishana mtu kwa mtu, kwa sababu matumizi ya mitandao ya kijamii mtu anatumia mwenyewe personally kwa wakati wake, kwa nafasi yake. Wakati mwingine umelala saa 7 usiku, mwenzako ndio tayari kumekucha, yuko kwenye mtandao. Unaamka saa 12, mwenzako yuko kwenye mtandao na kadhalika. Na kwa msingi huo ni kuendelea kuelimishana mara kwa mara, hasa katika makundi yetu na katika mawasiliano, kwa sababu tunawasiliana kwenye mitandao ya kijamii.
Tunawasiliana huko huko, sina haja ya kuitaja lakini naweza nikataja. Tunawasiliana Facebook, tunawasiliana Instagram, tunawasiliana YouTube, tunawasiliana Google, tunawasiliana WhatsApp, tunawasiliana LinkedIn, tunawasiliana X na kadhalika, si ndio? Huko huko inabidi pia tuelimishane, tusiogopane, tuelezane kwamba bwana we, hayo unayojadili mwenzetu unaona yanatija. Lakini kuna wakati mtu anaweza akashusha mambo, halafu kaona grupu zima lina watu wazima, lina vijana, lina wasomi, lina watu wafanya biashara, unaona limelikalia jambo kimya. Tunaliona kwenye magrupu yetu. Lakini mara nyingi kama mimi magrupu ambayo nimekuwa nimo, ikitokea hali ya mtu kuleta mambo ambayo kidogo unaona haya mbona kama hayaeleweki, mara moja tunaonyana kwamba, na tunawaambiaga watu, tunaomba admin anasema naomba hiyo ondoe, hii inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tusifike katika kumwambia mtu ondoa, ila tuendelee kuelimishana kwamba ni haki yako kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia unatakiwa kuitumia responsibly na pia bila kuvunja sheria. Lakini la pili na kubwa, unapotoa taarifa fulani kwenye mtandao wa kijamii, ndugu yangu, hakikisha una uhakika nayo. Hakikisha una uhakika na kitu hicho, na hicho kimesisitizwa pia na mamlaka mara kwa mara. Hakikisha kile unachokinani, hasa katika forward messages, hata katika kujibu messages, hakikisha hiki kinachosema, kwa sababu kuna habari nyingi ndani ya mitandao ya kijamii ambazo nyingine si kweli. Ehe, na hata kama ni kweli inabidi upime ukweli huu ninapousambaza ni ukweli unaokwenda kuleta tija ipi na kwa nani? Kwa sababu kuna ukweli unaweza ukawa ukweli wa mtu lakini si ukweli wa jamii. Inawezekana ni kitu mtu anachokiamini yeye, lakini jamii inaweza isikiamini. Kwa hiyo unapaswa kupima. Aliwahi kusema rais mstaafu wa awamu ya 4, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wa Msogo, akasema akili za kupewa uongeza na za kwako. Kwa hiyo inabidi uangalie kwamba okay, hili limetoka, lakini mimi nalipeleka na forward kwenye magroups na kila kitu, lina tija yoyote? Pima tija ile kwamba tija moja ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, ya tano. Kama kuna tija hiyo na una uhakika na hiyo information, okay, unaweza kupeleka. Lakini kama una uhakika na uoni tija yoyote, then huna haja ya kuhangaika kupoteza MB zako na GB zako na muda wako kupeleka hizo taarifa kwenye magroup. This is what I think. Tumekuwa tukijadiliana hivyo, tunabishana definitely, tunadifa na watu na hapa watadifa tu, utaona comments nyingi, daktari, lakini hivi hivi ni kweli, lakini uhalisia ni huo. Peleka taarifa ambazo una uhakika nazo kwamba hii taarifa nina uhakika nayo, ni taarifa ambayo kwa ujumla wake
Ina maslahi kwa taifa.
ina maslahi mapana na makubwa kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumeangalia nafasi ya wanasiasa, tumeangalia nafasi ya wananchi, lakini viongozi wa dini ambao hawa kwanza wanakutana na hawa Watanzania wakati wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi wamekuwa na imani nao, na wakati mwingine maneno yao pia tumeona wakati fulani yamesababisha rabsha kidogo za hapa na pale.
Ndio.
Na wenyewe nafasi yao ni ipi sasa katika kusimamia amani na utulivu wa taifa, hasa nyakati kama hizi ambazo tuna vizazi ambavyo havijapitia magumu na yakiambiwa tu wakati mwingine bila kutafakari vizuri wanalipuka?
Viongozi wa dini wana nafasi kubwa. Kwanza nichukue nafasi hii kama ninavyowashukuru viongozi wetu wa siasa na wagombea wa nafasi mbalimbali wale ambao wamekuwa wakihubiri amani, sina haja ya kuwataja, lakini viongozi wa dini wanayo nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Wao wana, nitumie neno la Kiingereza, wana congregation kubwa, wana watu wengi, na imani mara nyingi inakuwa ni ina nguvu, unafahamu hivyo. Imani inakuwa ina nguvu, na kwa hiyo ni kipindi hiki ambacho viongozi wa dini zote wanachotakiwa kukitumia kuhakikisha wao wasiwe chanzo cha kufanya waumini wao wakafanya matendo ambayo yanaweza kuhatarisha amani. Hilo ndio ombi langu kwao. Wao wanashikilia imani za watu na watu wanawaamini sana, na kwa hiyo ni nafasi yao tena nzuri sana hii ya uchaguzi ya kuhakikisha wanawaleta watu wao pamoja, wawahimize watu kutekeleza mambo ambayo ni haki yao, ni haki yao, si ndio? Wana mambo ambayo ni haki yao, na moja ya haki ya watu ni kupiga kura, kujiandikisha na kupiga kura. Kwa hiyo wahimize haki hiyo, lakini pia wawahimize waumini wao Kwamba katika haki hiyo ya kupiga kura, basi waumini wao pia wana haki ya kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye amani, wanalinda amani, wanadumisha amani, kwa sababu maandiko matakatifu yamekuwa yakiongea habari ya amani. Kama we ni Mkristo au ni Muislamu, vitabu vyetu vya dini vimekuwa kila wakati vikihimiza amani. Mimi ni Mkristo, nikienda katika Yohana 20:21 maandiko yanasema, kisha Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Kwa viongozi wa dini, kwa watu wa dini, mistari mingi ukiisoma Qur'ani tukufu mwanzo mpaka mwisho inaongelea amani. Ukisoma Biblia takatifu inaongelea amani. Katika Qur'ani tukufu, mimi sio Muislamu, lakini katika Qur'ani tukufu mimi ni mwanazuoni. Katika surati Yunus, ni sura ya 10 aya 25, ndani ya Qur'ani tukufu maandiko yanasema kwamba Mungu anawaita kuendea nyumba, Mwenyezi Mungu anaita kuendea nyumba ya amani na anamuongoa amtakaye kwenye njia iliyonyoka. Ni surati Yunus aya ya 25 ndani ya Qur'ani tukufu. Nakupa mfano mmoja, iko mingi kwa sababu nimesoma sana vitabu hivi. Kwa hiyo viongozi wa dini wanayo nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi tunapenda tuwasikie, na nawashukuru sana viongozi wetu wa dini zote. Napenda niwashukuru. Nilipata bahati, ukiniruhusu nusu dakika, nilipata bahati kubwa tarehe 23 ya mwezi wa 8, Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana aliweka jiwe la msingi kwenye msikiti unaojengwa na Abdulmajid Musa Nsekela Foundation kule kijiji cha Nyakatuntu mkoani Kagera. Na mimi nilishiriki pale na aliongelea sana mambo ya amani. Na mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatma Bakari Mwasa aliongea sana kuhusu amani. Na mimi nilipopewa mic nizungumze pale niliongelea kuhusu amani, lakini nikapata bahati Mufti wa Tanzania akanialika kwenye maulidi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika tarehe 5 Septemba katika ukumbi wa Lembeni kule Korogwe, mgeni rasmi akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alimtuma Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Akamwakilisha
Nilikuweko pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliongelea amani. Mufti Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana aliongelea, na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania naye Sheikh naye aliongelea amani, na nilikuweko pale ndani ya ukumbi ule.
Abubakar Zubeir Nuh, Sheikh Nuh.
Sasa hizo ni baraka kubwa ambazo nimezipata, na nikiona hivyo viongozi wa dini kama Mufti na wengine anaongelea hivyo katika maeneo yote niliyokutana nayo, inanipa nguvu sana, na ndio nafasi kubwa ya viongozi wetu wa dini wafanye hivyo katika dini zote katika kudumisha amani.
Wakati wote tumetuishia, neno lako moja tu sasa kwa Watanzania na watu wote katika kipindi hiki cha uchaguzi, namna gani nafaa tuvuke na tukiwa tumedumisha amani?
Nachoweza kuambia Watanzania ni kwamba tuna kipindi cha uchaguzi tarehe 29 Oktoba, Tanzania itafanya uchaguzi wake, na nawatakia kila la heri wa Tanzania, na nawaomba wote waliojiandikisha kupiga kura wapige kura, na nchi iendelee kuwa na amani wakati wote wa kampeni. Nchi iwe na amani. Siku ya kupiga kura ni siku teule, ni siku takatifu, ni siku teule, ni siku takatifu. Tunakwenda kuchagua viongozi watakaotusimamia kwa miaka 5 ijayo, kisiasa, kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Siku hiyo tuichukue vizuri ili iweze kutuvusha, na baada ya pale tuweze kwenda Tanzania itakayokuwa ni Tanzania nzuri, ambayo ni Tanzania yenye neema, Tanzania yenye maendeleo kama wanavyotuahidi wagombea, Tanzania ambayo wote tunahitaji ili tule, tunywe, tulale vizuri, tuishi vizuri, wakuoa waoe, wakuolewa waolewe, wakula chakula kizuri, wakuangalia mechi na kila kitu, wakwenda mziki na kila kitu, kila mtu akisubiri Mungu alivyomwalili kurudi kwake kwa muumba wake, tutakaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa kila mmoja wetu. Lakini hawa amekula, ameishi vizuri, na ndio Tanzania tunaimvisha. Kwa nawatakia kila la heri wa Tanzania, naomba watulie, watumie mitandao ya kijamii vizuri na akili za kuambiwa uongeze za kwako, na tarehe 29 piga kura na taifa libaki na amani. Tuendelee kusikiliza wagombea wanavyonadi ilani zao na sera zao na wanavyojinadi wao wenyewe, tukisubiri kuwapa kura tarehe 29 na kuwanyima, na watakaopata kura na ni bahati kupata kura, na watakaokosa kura pia ni bahati kukosa kura, kwa sababu watakuwa wameshiriki katika uchaguzi mkuu. Nawatakia kila la heri wa Tanzania, tuendelee kuwa na amani.
Nikushukuru sana Dokta.
Nashukuru sana na kushukuru sana kwa nafasi hii. Nashukuru sana.
Naam, ni Dr. Dennis Muchunguzi, mtaalamu wa masuala ya uchumi, siasa, maridhiano na amani, ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukipiga darubini umuhimu wa amani katika kipindi hiki cha kampeni hadi kuelekea kumalizika kwa uchaguzi mkuu na namna ambavyo Watanzania Wanapaswa kuendelea kutunza tunu ya amani ambayo imekuwepo, kwani nyakati hizi tumeshuhudia baadhi ya mataifa kuingia kwenye ghasia na baadaye kusambaratika. Nukta hii ndio inatufikisha tamati ya Uchanganuzi. Naitwa Nurdin Selemani, kutakie tu utulivu wa kuendelea kuangazia matangazo yetu, na panapo majaliwa basi tukutane tena kesho kwenye kipindi kingine cha Uchanganuzi. Nikutakie usiku mwema na kwaheri.